Unasikia sasa vile tunabonga saa hizi, Waititu ni msee mwenye akicheza anaweza kaa ndani miaka 12. Sasa unajua huyu Bazenga amekuwa na kesi fulani imekuwa ikimwandama na jana alipatikana akiwa guilty. Sasa leo kuna judge fulani hapa hivyo kwa koti wa EACC anaitwa Thomas Nzioki. Huyo Bazenga ndiye alikuwa anarule hiyo kesi na amesema that ni ukweli amepata Waititu akiwa guilty, alipiga abuse of office. Yeye alihusika kwa mambo ya fraudulent procurement na bado alikuwa na mambo ya conflict of interest. Sasa kwa hiyo story ya conflict of interest, Bazenga Waititu amechajiwa 51 million. Alafu sasa kuna kaunti ingine hapo hivyo yenye Bazenga sijui hajasema ni gani, amemcharge 2.5 million. Hiyo sasa ndio una add hivyo inakuja kwa 53.5 million. Na sasa sio yeye peke yake, hii mbogi ingine sasa yenye walikuwa wanapiga nayo mboka, wife wake ameambiwa alipe 500K ama, lakini before tuendelee, huyu Thomas sijui rada mbona hakuwa anasema vitu kama alikuwa amesema ati Susan atalipa 500. Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapo nashangaa 500 nini, million, thousands ama shillings ama ngapi? But lawyer aliuliza hapo hapo aka clarify that ni thousands, na asipolipa hizo maganji ataingia jela for a period of 1 year, hiyo ni 12 months. Then bado kuna Bazenga hapo anaitwa JM. JM huyu ni kama si ni kama huyu ndio mwenye aliaward Waititu ile tenda sasa ile 588 million. Sasa yeye sijui nimesikia kuna kitu mawakili hebu mnichanue hapa, nimekuwa nje sijui first limp yeye anaambiwa atalipa 1M. Then sasa kuna ingine mandatory fine sasa yenye lazima alipe, yeye ameambiwa atalipa 20 million. Then sasa kuna Charles, kuna Beth. Then sasa au Charles sasa ndio mwenye kampuni yenye sasa walikuwa wamepigana hizo mamradi inaitwa Testimony Limited. But sasa huyu judge wa hiyo koti Thomas amesema hana shughuli na Testimony hiyo kampuni, akona haja na wenyewe. Ama Bazenga amelipishwa maganji kadhaa, sijarada hata hapo kumeenda aje. Naona amelipishwa 500K kwa account moja, Beth akalipishwa 200, then Charles akalipishwa 500, then bado 200. Sasa wachani hiyo part tu focus na mtu ametuleta hapa mwenye ni Waititu. Waititu amepatiwa siku 14 za kuappeal hiyo decision, aende appeal sasa. Sasa Waititu ukiangalia vizuri ni gani rahisi? Ni alipe hiyo 53 million amalize hiyo mambo, ama arudishe kesi tena kwa koti hiyo ya kuappeal, so time yote hata kuwa amelipa in the hope of that 2027 wataweza win. Mna get penye nenda na hii story, 2027 wanaweza win, ajitolee hizo manini hizo. Kenya. Na unajua sasa ngori ni gani? Hebu angalia reason msee kama mimi nasemanga kwa hii lifetime yetu sisi hatutaipata leadership poa, ni kwa sababu hawa wasee wote ni the same. Hakuna mwenye unaweza sema ati huyu ni mzuri ama huyu ni mbaya. Sasa hebu angalia hawa wamekosana hii side, sasa wanachomoka wakuje the same same people. Yani hata mtu mpya mwenye tunaweza ona amejaribu kuingia kwa game ni Kasmuel na Morara, but hawa wengine wote ni the same same people. Unaona hata tuseme hata after 2032 Ruto akitoka, kama ndiye atatoka, assuming atapiga miaka 10 atoke, nani atakama hapo hivyo next? Tuseme akina Kalonzo, akina Gachagua, akina Babu Owino, like hakuna mtu mwenye ati tutasema haya ni sawa, big up Waititu.